Simu za iPhone zimekuwa zikisifika sana na ni simu kali sana kuwahi kutokea duniani, na wajanja wote wanatumia simu za iPhone. Kwa nini? Kwa sababu iPhone ina uwezo mkubwa sana wa kamera, uwezo mkubwa sana wa kustore data, I mean internal memory, na ina uwezo mkubwa sana wa kubrowse internet. Kwa mfano unaingia internet na simu yako ya iPhone, basi vitu vingi unaweza ukavipata tofauti na mtu ambaye anatumia Nokia au mtu yoyote ambaye anatumia Tecno au simu zozote zingine. iPhone, kwa nini tunasema hivyo? Ninasema hivyo kwa sababu iPhone ni kampuni ambayo ina wataalamu wa hali ya juu zaidi wa masuala mazima ya teknolojia, na kwa mtu yoyote ambaye hajui bei za Samsung za iPhone ni kama zifuatazo. Kwanza, kwa mfano kama mtu unataka ununue iPhone Plus 5 Pen, hiyo unaipata, lakini bei yake ni simple kabisa, ni shilingi 380,000 tu za Kitanzania, I mean shilingi za Kitanzania. Na hii simu ina memory card, ina WhatsApp, ina internal memory ya kutosha kabisa, na mtu unaweza ukaenjoy. Pia kuna iPhone 5S Gold and Grey, hii inauzwa 480,000 tu, so kila mmoja anaweza akaipata na akaenjoy kabisa vitu vinavyopatikana kwenye iPhone yake. Na pia hii iPhone 5 ina uwezo mkubwa sana wa internet kwa laini yoyote, iwe Tigo iwe Voda, ina double line na majonjo kibao ndani yake. Na hizi iPhone pia zina internal memory ya 32 GB. I mean iPhone ina uwezo mkubwa hiyo ya 480,000 na 32 GB ambazo ndani mtu unaweza ukaweka kila kitu, hata movie ikatosha kabisa iPhone yako. Na iPhone nyingine namba 3 ni iPhone 6s. Hiyo iPhone 6 inauzwa 680,000. Hiyo internal memory yake kila mmoja anatakiwa ijue kwamba ni 664 GB ambazo unaweza ukaweka movie zaidi ya 7 za kibongo, I mean part 1 and part 2. Na ina WhatsApp, ina Instagram, ina YouTube, Facebook na mablues kibao. Pia unaweza ukainstall apps zozote ambazo wewe unazitaka. Internet iko spidi sana kabisa. Na pia hizi simu zinapatikana wapi? Zinapatikana Makumbusho kwa atakayetaka kuzinunua. So karibuni wote Makumbusho, mzipate hizo contact, acheni hapo chini, nitawafuatilia.